Karibu tena kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu na katika mwendelezo wetu wa mafundisho mbalimbali ambayo tumekuwa nayo tangu tumeanza katika vipindi vyetu. Kwa wale ambao wamekuwa mkifuatilia toka mwanzo, namshukuru Mungu kwa ajili yako pia kwa sababu ya kunifuatilia, na naamini Mungu anakujenga kipekee na kuna mambo fulani ambayo Bwana yaongeza katika maisha yako kiroho. Hiyo ndio kazi yake Mungu. Tunakuwa kiroho ni pamoja na kupata maarifa zaidi ya Mungu, kwa sababu hata imani inaongezeka katika maisha yetu katika wingi wa maneno ya Mungu tunasikia, kwa sababu chanzo cha imani huja kwa kusikia. Tunasikia nini? Yanapoongezeka mambo ya Mungu katika maisha yetu, hata viwango vyetu vya imani pia vinaongezeka katika Mungu, na tunajenga katika mazingira mazuri kabisa ya baraka zake Bwana katika maisha yetu. Basi siku ya leo nilikuwa nataka tuangalie katika msingi wa muhimu sana katika maisha ya kiroho. Msingi wa muhimu sana katika maisha ya kiroho, kwa sababu kila mtu anayeokolewa lazima aletwe kwenye msingi fulani wa mafundisho ambayo inaweza yakamkuza yakamlea vizuri katika maisha ya kiroho, kwa sababu hoja msingi katika maisha ya kiroho ni kwamba ifike mahali ambapo wewe mwenyewe unaweza ukajisimamia na kweli za Mungu ambazo utakuwa umefundishwa. Haijalishi ni mazingira gani au hali gani au unapita katika changamoto zipi, ni rahisi kuyasimamia yale ambayo tangu awali utakuwa umelelewa nayo katika hali yako ya kuokoka na kumkubali Yesu kwa Mwokozi wako. Katika kitabu cha Mithali 22:6 kuna maneno haya ambayo ningetaka tuyasome kidogo hapa. Mithali 22:6. Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mwandishi wa kitabu cha Mithali katika hekima aliyopewa alijua umuhimu wa kumfundisha mtoto, kumlea katika mafundisho fulani ya msingi, kumfundisha mambo fulani ya msingi katika maisha yake ili ayakumbuke hayo katika uzee wake. Kwa hiyo hata kiroho ni vile vile, unapokuwa umeokolewa na Yesu Kristo, kuna mafundisho ambayo wanasema ni ya muhimu sana kuyafahamu, kwa sababu usipofahamu hayo, kusimama kwako katika wokovu ni vigumu, ni vigumu sana. Kumbuka neno msingi. Msingi manake ni mahali pa kuanzia. Majengo yote haya yana msingi, hakuna jengo ambalo lina msingi, na uimara wa jengo lote hutegemea na msingi ambao utakuwa umejengwa. Yaani jengo limejengwa katika msingi gani? Kama ule msingi utakuwa uko imara, uko vizuri, basi lile jengo liko salama kwa miaka mingi sana. Lakini kama msingi haukuwa mzuri, chochote kizuri kinachojengwa katika jengo hilo na thamani yoyote ambayo inawekezwa kwenye jengo hilo, manake inajiweka rehani ya wakati wa hatari, na kwamba lolote laweza kutokea, kwa sababu tayari msingi wake sio imara. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la malezi katika maisha ya kiroho, tunaongelea mafundisho ya awali ya msingi. Mimi nafahamu katika makanisa zamani, katika malezi ambayo tulielewa sisi, kulikuwa na vitabu ambavyo walikuwa wanafundisha. Kulikuwa na darasa ambalo nafundishwa toka saa 3 mpaka saa 4. Tukaenda kwenye ibada Jumapili, kuna darasa ambalo nafundishwa toka saa 3 mpaka saa 4. Inakuwa mafundisho ya kuukulia wokovu. Na kulikuwa na vitabu maalum ambavyo mnafuatilia. Makanisa mengi sasa hivi hayana. Na watu wengi sana wanaokoka hawana mafundisho ya msingi. Hawajui mahali wanapopaswa kuanzia kusimama. Katika hitaji hilo na kiu ambacho nilikiona katika maisha ya watu na hitaji kubwa katika maisha ya watu, Mungu alinipa neema kuandika kitabu. Nikaandika kitabu hiki hapa, kimeandikwa Mafundisho ya Msingi Baada ya Kuokoka Kwako. Kitabu hiki nilikiandika kitambo kidogo, ni kitabu ambacho nilipata mzigo wa kukiandika kwa sababu nilijua watu wengi sana wanaokoka na kwa bahati mbaya hawapati mafundisho ya msingi. Ni cha mwaka 2012. Kwa hiyo kina miaka kama 10. Nilikiandika kitabu hiki baada ya kuona kwamba watu wengi wanaokolewa na sasa tukawa hatuna kile cha kumfundisha mtu mahali pa kuanzia maisha yake mapya katika Kristo. Na kina sura 10. Kitabu hiki kina sura 10 tu ambazo nimezipambanua, sura ya kwanza mpaka sura ya 10. Sura ya kwanza inaongelea kuhusu kwamba ukishaokolewa usitende dhambi tena. Ukishaokolewa na Yesu Kristo, maana yake usitende dhambi tena. Maana yake lazima kuwe na mafundisho ambayo yatakusaidia ili usirudi katika maisha ya dhambi. Sura ya pili inafundisha kwamba umwana wa Mungu, tunazungumzia maana ya kuwa mwana wa Mungu na thamani ya kuwa mwana wa Mungu baada ya kuwa Mungu amekuokoa. Sura ya tatu inafundisha kuhusu kumtii Mungu. Kwamba ukishaokolewa na Yesu Kristo lazima una maisha ya kumtii Mungu. Na sura ya nne inazungumzia maisha ya imani, maisha ya imani. Tunakufundisha jinsi gani ya kuweza kuishi kwa imani, manake kumsadiki Mungu, kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema. Sura ya tano inasema kuteswa kwa ajili ya Kristo. Yaani kwa maana ukishaokolewa na Yesu Kristo haimaanishi kwamba hautapitia mateso kwa namna fulani. Ikibidi kuna kupita katika mateso, na ziko sababu za kuteswa na pia kupatwa na dhiki kwa sababu tu ya kwamba umeokoka. Unateseka kwa sababu umeokoka. Hayo huwezi kuepuka kwa sababu mapito kama hayo na njia kama hiyo, kuna watu ambao waliokoka. Tuna mifano mingi katika Biblia ambayo nimeitoa kwenye kitabu hiki, kinazungumzia juu ya watu ambao waliokoka na wakateseka kwa sababu ya wokovu, walipata dhiki kwa sababu ya wokovu. Kwa hiyo mambo haya huwezi kuepuka. Tunawajenga watu katika misingi ya awali ya kwanza ya mafundisho ili wajue siku wanapopatwa na haya wasiuache wokovu wa Mungu, wasimwache Yesu aliyeokoa, wasione kitu kigeni au kitu kipya katika maisha yao. Alafu sura ya sita inahusiana kupita katika jangwa. Sura ya sita inazungumzia kupita katika jangwa. Jangwa tumezungumzia ni mahali pa kutihaniwa, yani mahali pa mtihani, mahali ambapo Mungu anachunguza moyo wako, kumwamini, kumfuata kwako, kule kuokoka kwako, kule kumfuata. Je, uko tayari kumfuata kwa hali zote zile? Uko tayari kumfuata Yesu Kristo katika maisha yako bila kujali changamoto ambazo utazipitia? Kwa hiyo kuna kupita katika jangwa, na mimi nasema siku zote kwamba mtu ambaye anaokolewa na Yesu Kristo lazima utapitishwa katika jangwa. Jangwa ni mahali pa mtihani. Israeli walipitishwa katika jangwa. Mungu alikuwa amewapitisha pale kutaka kujua mawazo yao na mioyo yao inasemaje. Biblia inasema akawatweza, akawaacha waone njaa, apate kuwajulisha kwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa jangwani mahali ambapo Mungu hutupima kwa mambo mengi sana. Jangwani mahali ambapo Mungu hutupima kwa vitu vingi. Ukitaka kujua, angalia kitabu na maisha ya wana wa Israeli katika safari ya jangwani. Utaona kabisa hawakufahamu kile ambacho Mungu alikuwa anafanya katika maisha yao. Matokeo yake wakabaki na kulalamika, kunungunika, kulaumu, kusikitika kuokolewa. Wakasikitika sana kwa nini wameokolewa, wakajutia kuokolewa kwao katika nchi ya Misri. Na mimi nasema ili usijutie kuokolewa kwako katika changamoto na mitihani ambayo tunapitia, basi lazima uwe na ufahamu wa mapema. Ujengewe msingi wa mapema wa kukufahamisha ya kwamba ndugu yangu, mambo kama haya yatakupata katika maisha yako, sababu haya ni kipimo chako cha kujua imani yako kwake Mungu. Na Mungu lazima afanye hayo, huwezi kuepuka. Anajua jinsi gani atakusafirisha katika maisha ya kupa mitihani ili uweze kufaulu na kusonga mbele katika maisha yako. Hiyo ni sura ya sita. Sura ya saba ni kuhusu kujitoa kwa Mungu, maisha yako ya kujitoa kwa Mungu. Sura ya nane kumtafuta Mungu. Sura ya tisa mche Mungu na mali zako, na sura ya 10 inahusiana na wewe kwamba ukishaokolewa basi na wewe lazima uhubiri Injili. Uhubiri Injili maana yake ama kwa utumishi ambao umeitiwa, ama kutoa mali zako kuisaidia ama kusapoti kazi ya Injili, kupeleka Injili pamoja na utumishi wa Mungu, maana yake lazima uhusike kikamilifu. Huo ndio jukumu ambalo tunasema kila aliokolewa hawezi kuepuka kwa ajili ya kuambia watu wengine habari za uzima huu. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya msingi. Haya mafundisho ukijengwa nayo, ukasoma kitabu hiki vizuri na ukaelewa kile ambacho Mungu anasema, basi unakuwa umeshawekwa tayari katika mazingira ya uelewa wa kwamba chochote kinachokupata utajua ulifundishwa nini na unapaswa kufanya nini katika ukweli ambao Mungu atakuwa amekufundisha kupitia mafundisho ya msingi ya wokovu. Na hiki ndicho cha muhimu sana. Watu wengi siku hizi wanaacha wokovu ama wana wokovu ambao si imara sana. Wamempokea Yesu kuwa mwokozi wao, lakini hawajui changamoto mbalimbali ambazo wanapaswa kuzipitia na mitihani mingi ya maisha yao na dhiki na mateso na hali zingine za kukataliwa, za kupingwa, hali zingine ambazo pengine familia au kazini, mahali popote katika mazingira. Kwa mfano, mtu anaweza kuokolewa, unafanya kazi baa. Sasa Mungu amekuokoa, maana yake huwezi kufanya kazi baa. Sasa utaishije? Kwa lazima ufundishwe maisha ya kumwamini Mungu. Mungu anayekuokoa, anayekutoa mahali pa baa, anakutoa katika klabu ya usiku, anakutoa mahali ambapo pengine kazi unazofanya pengine ni mwizi au jambazi au una tabia fulani ambazo ndio riziki zako unapata. Ni tapeli, mdanganyifu, mjanja, unawadanganya watu na tapeli. Sasa Mungu anakuokoa. Huwezi kuendelea utapeli, ujambazi, ujanja, huwezi kuendelea kufanya kazi baa, Huwezi kuendelea kazi za wizi, wezi. Sasa utaishije? Ndio tukazungumza kwamba kuna maisha imani. Maisha imani maana yake kuna mtiririko mzima wa mambo mengi ambayo unapaswa kufundishwa ili ujue kwamba kumbe Mungu akiniokoa katika mazingira haya, nataka kumwamini katika mambo gani katika maisha yangu, kutoka katika kazi moja hii ambayo sio nzuri kwenda katika mazingira ya kazi nyingine ambayo ni njema. Haya yote lazima yafundishwe, kwa sababu bila kufundishwa hayo ni vigumu sana. Kuna watu wengi sana wanaweza kushangaa kwamba mchungaji, mimi napenda kuokolewa lakini kazi yangu ni hii. Sasa nikiokoka nikiacha kazi hii nitaishi namna gani? Hao watu pia huwa tunakaa nao, kuna mafundisho ambayo nawafundisha na kuwajenga, na kisha Mungu anafanya kitu katika maisha yao, kisha baadaye wanaenda Mungu wao katika maisha ya wokovu. Hakuna mtu anaweza kusema anashindwa kuokolewa na Mungu kwa sababu ya maisha ya dhambi. Haiwezekani. Anayetuokoa katika dhambi zetu ndiye anayejua tutaishi namna gani baada ya kwamba ametuokoa. Anafahamu, anajua maisha yetu ya dhambi, anaishi, anajua tunavyoishi sio sawa, tunaishi katika namna ambazo hazimpendezi yeye, na anajua tukiokolewa na yeye hatuwezi kuendelea kuishi maisha hayo, na ndiye anayejua kwamba baada ya hapo atafanya nini. Kwa hiyo swala kumwamini Mungu liko pale pale, na ndiyo sehemu ya mafundisho ambayo tunasema ni ya muhimu sana katika darasa la awali la mafundisho ya msingi kwa watu wanaokolewa. Kwa hiyo nikawa nasema ni jambo la msingi sana kwako kufahamu, na kitabu hiki unaponipigia simu labda kutaka kujua unaweza kupata magani kitabu hiki, basi simu yangu utaiona namba yake nimeweka hapo, utaona katika mtandao na utaona hiyo namba ya simu. Unaweza kusema mimi, ukinikosa katika simu tuma message, baadaye nitakupigia, tutaweza kuongea. Unaponikosa katika simu na kunipigia, maana yake tuma ujumbe mfupi, jitambulishe, kisha baadaye nitawasiliana na wewe, kwa sababu nakuwa na huduma mbalimbali nazifanya katika utumishi huu. Kwa hiyo mimi niseme hivi, Mungu akubariki unapojiandaa kwa ajili ya kile ambacho Mungu angetaka kukubariki kwacho katika maisha yako. Jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia kuhusu tukiacha na hii maisha mafundisho ya msingi ya awali, lakini kwa kifupi sana ningetaka kuzungumzia kuhusu injili ambayo mimi nahubiri. Mimi nahubiri injili kamili. Injili kamili maana yake ya mtu mzima. Mtu mzima maana yake roho yake, nafsi na mwili. Roho ya mtu inaokolewa, nafsi ya mtu inaokolewa na mwili wake pia. Ukamilifu wa injili kwetu lazima uwe ni utimilifu wa kile ambacho Mungu amefanya. Tuna ushahidi mwingi sana wa kibiblia, maandiko mengi sana ya kazi za Mungu za uweza. Katika maandiko haya tuna kazi nyingi za Mungu za uweza ambazo Mungu amedhihirisha kwa habari ya nguvu zake katika miili yetu na mabadiliko ambayo tunapaswa kuwa nayo katika miili. Ndio maana nikaandika na kitabu kingine kinaitwa Wokovu wa Mwili. Hiki kitabu cha Wokovu wa Mwili hiki nacho nimekiandika muda mrefu kidogo. Hiki kitabu niliandika pia, chapa ya kwanza ni 2012, kina miaka 10 pia kitabu hiki. Niliandika pamoja na hiki hapa cha mafundisho ya msingi baada ya kuokoka. Na vitabu kama 8. Vingine nimeviandika, vingi havijachapwa bado. Vingi tu vitabu navyo havijachapwa, viko katika foleni tu ya kungojea nafasi na wakati upatikana viweze kuchapwa. Wokovu wa mwili kama ninavyozungumzia ni injili ambayo ni adimu sana, haijahubiriwa, haijazungumzwa sana. Mwili hauzungumzwi sana kwa sababu tu ya kwamba hatukujengwa vile. Hatukulelewa katika mafundisho ya jinsi gani Mungu anamuokoa mtu katika mwili wake, na kwamba mwili ni sehemu ya wokovu wa Mungu. Sasa kitabu hiki ni kikubwa sana. Kitabu hiki kina kurasa karibu 200, karibu 248, 248. Kina mambo mengi sana yanayozungumzia mwili tu, kazi za Mungu za uweza za Mungu katika mwili wa mwanadamu, vitu vya kiungu vya utukufu katika mwili wa mwanadamu, mabadiliko ya mwili wa mwanadamu na mambo mengi tu, mambo makubwa ya utukufu sana yanahusiana na maisha yetu katika mwili huu, kwa sababu mwili usipookolewa, yani kwa lugha hii, mwili usipokuwa na Mungu juu yake, kuna hatari nyingi sana, hatari nyingi sana. Kwa fahamu kwenye utambulisho hapa, kwenye utambulisho wa utangulizi nimeandika maneno machache hapa, labda niyasome kidogo uone hapa. Katika utangulizi nimeandika hivi, nimesema kanisa la Yesu Kristo linaishi katika ulimwengu wenye hatari nyingi sana. Kanisa la Yesu Kristo linaishi katika ulimwengu wenye hatari sana. Kanisa limezungukwa na maafa ya vita, uasi wa mataifa, migomo, njaa, ukame, vimbunga, tufani, silaha hatari za nuklia, sumu kila mahali, mauaji ya kidini, ya kikabila, mauaji ya ubaguzi wa rangi, dhambi, magonjwa, maradhi yasiyotibika, uovu uliokithiri, siasa dhalimu za viongozi madikteta wa dunia hii, hujuma, usaliti, ugaidi, mateso, mioto, mafuriko, joto, theluji, matetemeko ardhi, ajali, athari za miporomoko ya kiuchumi, ukengeufu wa kimaadili, udhalimu wa kila namna, ufisadi, wizi, anasa, tamaa na ubaya usioelezeka. Kanisa limezungukwa na wanadamu wenye kumchukia Mungu.
Litakuwa jambo la ajabu sana ikiwa katika hayo yote yanayozunguka kanisa Mungu atakuwa hana cha kufanya kwa ajili ya kuokoa watu wake wakiwa hapa hapa duniani. Maombi ya Yesu Kristo yanatukumbusha jambo moja la msingi sana kuhusu kuokolewa kwetu, ya kwamba kuokolewa kwetu si lazima usalama wetu iwe ni kwa kuchukuliwa na kwenda mbinguni, bali pia hata tukiwa tungali hapa hapa duniani katika mwili. Yeye Yesu aliomba hivi akasema, Baba, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule muovu. Kwa hiyo kanisa kuzungukwa na hatari hizo zote hakumfanyi Mungu kutishika na kuhangaika sana ili kutafuta namna ya kulihamisha haraka kanisa lake ili alihifadhi mbinguni, bali ni kuhakikisha analilinda na yule mwovu, yani shetani, likiwa bado liko duniani. Sasa ili kulilinda kanisa lake, basi ukweli wake undani ya wokovu wake, nini kilifanywa naye ili kutuokoa? Hicho ndicho kitakachotulinda tunapoendelea kuishi duniani. Wokovu wake Mungu ni jambo kubwa sana, na hii ndio sababu hutulazimu kutaka kujua kwa maombi na kufunga ili kupata ufunuo halisi na sahihi wa huu wokovu wa Mungu ulio mkuu maishani mwetu. Kwa hiyo tangu nimezungumzia kwamba tunazungukwa na mambo mengi magumu mabaya sana ya hatari, ambayo hayo yakitufikia kwenye miili yetu, yakitudhuru, ndio mtu anakufa. Kufa maana yake roho yako inatoka kwenye mwili. Kufa maana yake ni roho inatoka kwenye mwili. Kwa hiyo hatari hizi zinahusu nini kitakachokupata kwenye mwili, kikaleta madhara makubwa katika mwili, kisha kwa madhara hayo roho yako ikatengana mwili, maana yake ndio unaondoka duniani. Ndio nikasema haiwezekani kanisa lizungukwe na hatari hizi na maafa na mioto na majanga na njaa na sumu hizi na mabomu haya, tufani hizi, ugaidi, mafuriko, theluji, mambo mengi ambayo tunasikia katika taarifa habari kila siku ya vita na maangamizi, alafu Mungu awe hana cha kufanya chote juu ya kanisa lake. Nikasema hiyo haiwezekani. Ndio nikasema wokovu wa mwili wa muhimu sana, jinsi gani ambavyo Mungu anamuokoa mtu na kumhifadhi mtu katika mwili wake. Kitabu cha msingi sana hiki, cha baraka sana. Kwa bahati mbaya sana ni kwa sababu ya uvivu wa kutokusoma, kutokutaka kujua mambo ambayo Mungu anasema, imetupelekea watu kuwa na ubishi na ujinga. Unajua kuishi na ujinga na ubishi huwa haisaidii kitu. Haisaidii kitu. Biblia imekataza kabisa ujinga. Ujinga ni kitu kinakatazwa katika Biblia. Biblia inasema msiwe wajinga, bali ni mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Yapi? Ya neno lake lote hili. Neno lake lote hili. Tufahamu yote ya neno lake hili yote. Sio ujinga, kwa sababu tunapochukua ujinga tunakuwa na mambo mengi magumu sana, magumu kabisa. Mimi nafahamu hoja nyingi za watu katika maisha yao. Ujinga unawaathiri watu sana, sana kabisa. Ujinga, kutokujua. Unajua kutokujua ni madhara makubwa sana. Si katika ulimwengu tu wa mwili, lakini katika maisha ya kiroho. Hatujui Mungu anatuokoaje, ametuokoa na nini, ametuokoa mpaka wapi, mapana ya wokovu wake marefu, vina, vimo, hatujui. Unapokuwa hujui hayo ambayo Mungu ameyafanya kwako, ni hatari na inakula kwako. Ni hatari na inakula kwako. Yaani kwa maana siku zako haziwezi kuwa nyingi unapokuwa ni mjinga, hujui Mungu anasema nini. Kabisa. Kabisa. Siku zetu Mungu ameziweka katika neno lake. Unataka maisha marefu, basi jua Mungu anasema nini katika maisha yako kwa neno lake. Neno lake linasema nini kwenye maisha yako? Mungu anakuokoa mpaka wapi? Anakuokoa roho tu, haokoi mwili. Anaokoa roho tu peke yake. Roho tu peke yake. Mwili haokoi. Kwa nini asiokoe mwili? Kwa nini asishwe na mwili? Kwa sababu roho yako inaishi katika mwili na iko duniani. Roho yako inaishi katika mwili kila duniani. Hatari yote, dhara lote, magonjwa, pigo lote, hatari yote, dhara lolote linaanza kupiga mwili. Likichakaza mwili, maana yake tayari roho na mwili vinatengana. Ndio mtu anaondoka duniani. Watu wanakufa duniani kwa sababu kuna pigo, kuna athari, kuna janga, kuna maafa, kuna uharibifu, kuna maangamizi yametendeka juu ya mwili wake. Ndio vinatenganisha mwili na roho, mtu anasema amekufa. Sasa je, Mungu hawezi kutulinda, kutuokoa na haya yote yenye kutudhuru katika miili? Ndio kitabu hiki kimetoa majibu mengi sana. Na sababu zaidi ya 200 na kitu, 200 na kitu. Kwa nini Mungu ana kila sababu za kuokoa miili yetu? Basi niseme hivi, Mungu akubariki kwa ujumbe huu mfupi kabisa na msitizo. Vitabu hivi viko dukani, utavipata duka la Efata pale Dar es Salaam. Efata Dar es Salaam pale Mwenge kuna bookshop pale, nimeweka vitabu hivi. Utavipata pale. Ukienda mtu ambaye Dar es Salaam utavipata pale vitabu. Na wewe mtu wa mikoani ambaye unataka kuwasiliana na mimi, basi nipige simu nijulishe.
Na nikwambie jinsi gani ambavyo unaweza kupata. Lakini kama unaishi Dar es Salaam, utavipata vitabu hivi, viko pale Mwenge, Efata, kanisa la Efata, pana bookshop kubwa pale inauza vitabu mbalimbali. Utavipata vitabu vyangu pale. Ni bookshop hiyo tu ambayo nimeweka vitabu vyangu kwa Dar es Salaam, hakuna sehemu nyingine. Mungu wangu akubariki, aendelee kutendea mema. Mpaka wakati mwingine tena katika neema yake Bwana, tunapoenda kujifunza mambo ya msingi sana katika maisha yetu ya kiroho. Mungu akubariki na akutie nguvu. Jenga tabia kusoma neno la Mungu kila wakati na kila mara, na kumwomba Mungu sana kusaidia kujua siri ambazo zimefichwa katika neno la Mungu. Jehova aliye hai, Mungu wa baraka, akubariki. Nikutakie siku njema. Shalom, barikiwe na Bwana. Amen.